Saseni watoto, mko aje? I hope mko poa, juu pia mimi niko poa. Naomba before we start, let us start with a word of prayer. Mungu na asante kwa rehema zako na fadhili zako, pia kwa ulinzi wako. Asante Mungu peta kwa kila kitu umekuwa ukitupea na kuwa hata kiongozi wetu Mungu wangu. Naomba pia tuko na sisi tunapoenda kufanya hizi lessons na ya kwamba utatulinda juu hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukikuamini. Amen. Before tuendelee, acha tu welcome the praise and the worship team wa lead us in worship, and then tutaendelea na hizo zingine. Worship team, welcome.
Mfalme mwema, mwaminifu, mwite Baba. Baba, muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea, pokea utukufu. Baba, twakupa, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Baba, twakupa, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Mfalme mwema, mwaminifu, mwite Baba. Baba, muweza yote, una nguvu, haushindwi, haushindwi. Pokea, pokea utukufu. Mfalme mwema, mfalme mwema, mwaminifu, mwite Baba. Baba, muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea, pokea utukufu. Baba, twakupa, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Baba, twakupa, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Baba, twakupa, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako. Baba, twakupa, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Baba, twakupa, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Mfalme mwema, mwaminifu, mwite.
Baba, Baba wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wako. Baba, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Baba, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu, ewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu, ewe Mungu umetukuka. Ewe Mungu, ewe Mungu umetukuka.
Wow, hiyo ilikuwa amazing na ilikuwa so very powerful. Let us now welcome the intercessors, the leaders in our powerful prayers, and pray for your family and friends.
Wonderful that you have given us this ever, dear God. We thank you for the gift of life, the gift of salvation, the gift of food, the gift of shelter, the gift of clothing, and everything that you have given us this ever, dear God. We don't take it lightly. Forgive us of all our sins and cleanse us of all unrighteousness. Return us back to you, dear Savior, dear God. Cover us by the blood of the Lamb of God. We speak an open heaven. Even as some people are lacking, may you help them, dear Savior, dear God. Those people who don't have money, may you help them to get money, dear Savior, dear God. We pray for the sick, may you heal them. Those who are traveling, may you give them journey mercies to and from where they are going. We pray for even our family members, wherever they are, may you protect them and provide for them. Reach out unto them. We pray for the church, KSF, and all the other churches. May you help them to get the resources they need, dear Savior, dear God, and the time. We pray for those who are traveling. May you give them journey mercies to and from where they are going. And for it is in Jesus' name we pray and believe. Amen.
That was so very powerful. Let us welcome the praise team to lead us with a powerful praise. Praise team, the stage is yours.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ae.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ae.
Anatupenda, Bwana wa uzima ae.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ae.
Anatujali, Bwana wa uzima ae.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ae.
Wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima.
Wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele, wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima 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 wa milele.
Ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima.
Wa milele, wa milele, wa milele, wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima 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 wa milele.
Ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima, ni wa uzima.
Wa milele, wa milele, wa milele, wa milele.
Chezea Yesu. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ae.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima ae.
Anatujali, Cheza, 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 cheza.
Cheza. Cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitacheza.
Cheza.
Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitacheza.
Cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Shangwe na vigelegele kwa Mungu. Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh.
Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh.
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 Now let us welcome the presentation so that they can show us their talents and how they use their talents. Welcome.
Praise God. Praise God again. My name is Favor Moore. I'm in grade 6 and I have a memory verse. The memory verse comes from Isaiah 60 verse 1. It says, "Arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you." Thank you.
Praise God. Praise God once more. My name is Mira Moirimo. I'm in grade 6. I'm born again and I have a song. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa hata milele Bwana. Overpower all of me the way you true desire. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air in my heart. Amen, amen, amen.
Praise God. Praise God once again. My name is Jane and I'm born again. John 1:1, it says, in the beginning there was a Word, and the Word was with God, and the Word was God. Thank you.
Praise God. Praise God once more. My name is Christabel Wamboi and I have a memory verse. Jeremiah 29 verse 11, it says, I alone know the plans I have for you, plans to bring you prosperity and not disaster, plans to bring about the future you hope for. Thank you.
Praise God. Praise God once more. My name is Avril Njeri and I have a song. I have more than a song today. I brought myself. I am your sacrifice. I have more than a song today. I brought myself. I am your worship. Receive this living sacrifice, and I am your worship. Accept this living sacrifice, and I am your worship. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Moses Moreithi. I am born again and I have a song and I am in grade 6. I know my God will turn it around. I have seen my God turn it around. There are so many, many, many times in my life that I have seen my God turn it around. Are you weighed up by battles in life?
Are you thinking of quitting the race? There is no need to give up on your journey, because I know my God will turn it around. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Ruth Njeri and I have a memory verse. Ephesians 1 verse 5, it says, having predestined us as to adoption as sons by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will. Thank you.
Ladies and gentlemen, today I bring you Tears Unseen by Joy Jepkemoi. So sit back, relax, and enjoy. Be my guest. A new day breaks, yet everything is breaking. Nothing that I see is a vision. Nothing that I touch is touchable. Nothing that I dream of is a wish come true. Mine words are venom, not to be uttered, and so dreams are shattered. I'm all alone, sinking in the shadows of darkness, wondering when is the right time to die. People tell me to put on a brave face when courage is hard to trace. Others says I should put on a smile when life is dishing me bile. I'm tired, tired, tired of world's task, tired of wearing a mask, tired of crying tears that never fades. Tears are only heard by darkness, engulfing me, tears of an innocent soul seeking for truth, chance, justice that will set me free. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Prince Anel and I have a song. Yeshua, ah, ah, Yeshua, ah, ah, my beloved is the most beautiful among thousands and thousands. Yeshua, ah, ah, Yeshua, ah. Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Jeremy Njeru and I have a memory verse. Galatians chapter 5 verse 22, verse 22 to 23, it says, "But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, humility, and self-control. Against such things there is no law." Thank you.
Praise God. Praise God again. My name is Grace and I have a song. When I'm over mind with him, from the weight for my sin, I need a friend to call my own. I need a house to call my home. When I'm broken down inside and there's nowhere else to hide, I need a place I feel known. Can someone help me? Then I hear you reply, bringing teardrops to my eye, saying I'm alone. Oh Lord, I need you now. Wasn't there yet? If you put my heart back today, I searched the world to my head just to find out your ways better. Oh, oh, your ways better. Oh, oh, your ways better. Oh Lord, your ways better. Jesus, your ways better. Thank you.
Wow, that was so very powerful. Before tuendelee, acha kwanza tu appreciate wale wote wenye walikuwa wakiparticipate. Now let us welcome the teacher who is going to teach us the word of God. Remember to have a pencil, a book, and a Bible. Teacher, the stage is yours.
Good morning, children.
Morning, Teacher Dorcas.
Teacher.
Praise God. Yeah, this is the day that the Lord has made, that we should rejoice and be glad in it, okay? Are you happy?
Yes.
Are you rejoicing?
Yes.
Are you happy to be here?
Yes. I'm Teacher Dorcas Moirore, and I'm glad and humbled to be the one taking you through this lesson. With me in studio are my friends, na watajitambulisha, waseme majina yao na wasalimie watoto walioko nyumbani. I'm going to start with my friend here.
My name is Jaden Paul and I'm happy to be here.
Amen.
My name is Samuel Gift and I'm happy to be here.
My name is Marvelous and I'm happy to be here.
Amen. Amen.
My name is Angel and I'm happy to be here.
Amen.
My name is Job and I'm happy to be here.
Amen. Thank you very much. We welcome the children at home. Wakaribie, take your Bible, take your notebook, and get set to go through with us the lesson of today. Before we go to our lesson today, we are going to recap the homework that we were given last time. I hope we did the homework. And my friends here are going to remind me our teacher of last time and the lesson that we learned. Who is going to remind us the teacher who taught us last time? Yes, Jaden.
Teacher Martha.
Oh, very good, Teacher Martha. And what was the lesson for last week?
Prayer.
Yeah, we learned about prayer. We said that last time we were taught by Teacher Martha, which is true. The questions, she gave us questions, which we are going to go through them. And I'm sure nyinyi wenye mko kwa studio mlifanya homework. Mlifanya? Okay, that's good. Na watoto walioko nyumbani najua walifanya, wachukue na wawape wazazi ama wale brother zao na sister zao wakubwa wawamakie. So the question was draw and color the widow and the judge. Okay, that was 10 marks. Question 2 was, what is prayer? Jobu, tell us what is prayer?
Prayer is talking to God.
Yeah, very right. Prayer is talking to God. Maombi ni kuongea na Mungu na kumwambia mahitaji yako. The judge was dash. Who will tell us? Marvelous.
The judge was not God-fearing.
Yes, the judge was not God-fearing at all. Hakuwa anamuogopa Mungu. The fourth question was, we should be dash in our prayers. Angel, will you try?
We should be persistent in our prayers.
Yeah, lazima tukue persistent. Tunarudia, tunaambia Mungu, tunaambia Mungu mpaka Mungu atende, si ndio? Thank you very much. Now we are going to go to our lesson for today. And our lesson for today we are going to learn about excellence. Excellence. Nani anaweza jua excellence ni nini? Nani atajaribu? Just try. Marvelous.
It is doing the best that you can to please God.
Very good. That's very good. Doing good and doing your best in everything you do to please God. Okay? In everything. You see, it says everything. Si zingine, kila kitu yenye unafanya, unafanya your best. Kumfurahisha nani? Kumfurahisha Mungu. And it also means working hard, being honest, and doing things well, even when no one is watching. Imagine, hata senye mzazi wako hayuko hapo karibu, na aliacha amekuambia uoshe vyombo na ufagie nyumba kila mahali. Wewe ukijua ako karibu kukuja, unaosha tu hapa, hauoshi huko chini. Ati kwa sababu mzazi hakuoni. But we are told even when no one is watching you, we should do our very best. Sorry, Sami, be careful. Our Bible story comes from the book of Daniel, chapter 6, 1 to 3. And it's a story that we've learned many times about Daniel. Daniel was so excellent. Alikuwa anafanya kazi yake vizuri mpaka mfalme akampenda. Na vile mfalme alimpenda, wale wenye walikuwa wanafanya kazi na yeye wakamuonea wivu. Imagine. Si mnajua kuna watu wanakuwa na wivu.
Wakamwonea wivu wakasema, wewe tutakustaki, tutakutafutia makosa, tukustaki kwa nani? Kwa mfalme, ndio uvutwe nini? Uvutwe kazi. So, but Daniel sasa yeye alikuwa perfect, alikuwa anafanya kazi yake vizuri na alikuwa anamuogopa Mungu. So wakaona kitu yenye tutamwekelea, tutasema sheria ibadilishwe, isemekane watu wasiombange kila saa. Na kwa sababu walikuwa wanajua Daniel alikuwa anaomba kila saa, wakajua hii ndio tutamshika nayo, kwa sababu zile vitu zingine zote yeye anakuwa excellent. Okay? So wakaenda wakaambia mfalme, na mfalme akasema atabadilisha hiyo sheria. So sheria ikabadilishwa. Wakati ilibadilishwa, Daniel akaendelea tu kuomba Mungu wake. Na wakati alipatikana akiomba Mungu wake, alirushwa wapi? Yeah.
The den of lion.
Imagine akarushwa kwa tundu la simba. Na simba wenyewe walikuwa na njaa. Do you think simba walimkula? Yes, Sami?
No.
No, hawakumkula. Kwa nini hawakumkula? Jobu, tell us.
Mungu alifunga simba mdomo.
Mungu alifunga simba mdomo na akamprotect. Kwa sababu Mungu anaona roho zetu. Hata ukiwekelewa mambo yenye si ya ukweli, Mungu anaona na anakutetea na anakuprotect. Si ndio? Tumesoma ya kwamba excellence means doing your best.
Best.
Always. Ama ni sometimes? Always. Doing your best always. We've also learned that God blesses those who do their work faithfully. Mungu anabariki wale wenye wanafanya kazi zao faithfully. Tunaona vile Daniel alikuwa akifanya kazi zake faithful na Mungu akambariki na akamprotect. Si ndio? People who do things well stand out like David. We are reminded, tunakumbushwa ya kwamba hata sisi tukifanya mambo yetu mazuri, hata mtu akikuwekelea kitu, imagine Mungu tu atafanya tu you stand out na uonekane ya kwamba wewe hauna makosa, na atakuprotect hata kwa hayo mambo yote yenye unaekelewa ambao ni ya uongo, wakati mwingine ni ya uongo, si ndio? So number 4, excellence brings glory to God. Imagine inamletea Mungu tukufu, kwa sababu unasimama na ukweli wa Mungu, hutaki kukosea na Mungu. Kwa hivyo katika hayo yote Mungu anafanya nini? Anatukuzwa. Na Mungu akitukuzwa anafurahi, si ndio? Na anazidi kutubariki. We are going to go to our memory verse ambayo iko kwenye kitabu cha Ecclesiastes chapter 9 and verse 10. Okay? Tutasema pamoja. Ecclesiastes chapter 9 verse 10.
And verse 10.
It says, whatever your hand finds to do, do it
It says, whatever your hands finds to do, do it with
Do it with
with all
all
all your
your
your might.
might.
might. Very good. Imagine Ecclesiastes 9 verse 10. Whatever your hand finds to do, do it with all your might. Chochote ambacho unafanya, fanya kwa nguvu zako zote. Okay? Hata kama umeambiwa osha vyombo, osha vizuri. Usioshe kama umefura, umevuruta mdomo, umekasirikia mam. Osha kwa nguvu yako yote and do your best. Si ndio? Ukiambiwa kama ni kulima shamba, mnalima shamba? Nani analima shamba? Mnaenda shamba saa zingine? Hata kuvuna. Ukienda lima vizuri kwa bidii yako and do your best, okay? Hata kama in class, even if it's in class, do your best. And when you do your best, the name of God will be glorified. Si ndio? So nafikiri hata mtoto nyumbani you've learned something, that whatever you do, do it with all your might, and you are going to be blessed by God. And I'm going to give you some homework. And for the lower grades, you are going to draw and color Daniel praying in his room before being thrown into the lion's den. Utachora Daniel akiomba kabla achukuliwe aende arushwe nini kwenye tundu la simba. And upper grades, question 1 is, what is excellence? You are going to describe and give the meaning of what is excellence, and you are going to find all those answers kwa lesson yetu ya leo.
And question 2, write 2 lessons learned from Daniel's story. Hiyo itakuwa na marks 4. Number 3, fill in the blank spaces. Ecclesiastes 9 verse 10, whatever your hand finds to do, do it with all your dash. Hiyo nayo itakuwa na marks 4. Okay? And next Sunday, you are going to bring us the answers. We are going to pray for a child who is at home, who might want to give their life to Jesus. Tumkaribishe akuwe mmoja wetu, si ndio?
Yes.
Yeah. So we are going to pray the salvation prayer together. Father, in the name of Jesus,
Father, in the name of Jesus,
we thank you for today.
We thank you for today.
I welcome you
I welcome you
to be my Lord and Savior.
To be my Lord and Savior.
Cleanse me with the blood of Jesus.
Cleanse me with the blood of Jesus.
Forgive me my sins.
Forgive me my sins.
And make me your child.
And make me your child.
Thank you for your mercies.
Thank you for your mercies.
In Jesus' name we pray.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
If you've prayed that prayer, know that you've been born again, and you can send us your name on WhatsApp group. The number will be shown on the screen. Tell your parent to send us a message to let us know that you've been born again, and we are going to follow up with you. Thank you so much. Let's tell our children there goodbye and see you next Sunday. Goodbye.
Bye.
See you on Sunday.
We will go, we